Akitoa ushauri huo katika mafunzo yaliyoandaliwa na Jumuiya ya Waandishi wa Habari Wanawake Tanzania TAMWA katika ukumbi wa Halmashauri ya Wilaya ya Kati, mwanasheria kutoka Kamisheni ya Ardhi ndugu Salha Ali amesema mara nyingi haki za ardhi katika suala la mirathi huwa linamilikiwa na wanaume na wanawake hubakia kupewa mazao yaliyomo katika ardhi hiyo, jambo ambalo ni kumnyima haki ya urithi mwanamke.
Wito uliopo ni kwamba wanawake wasijione, wasikae nyuma, kwa sababu katika masuala ya mirathi mara nyingi wanawake wanawaachia wanaume kufuatilia, au wanasema sisi tuko nyumbani, wanaume wakae na usimamizi. Kwa hiyo wanaume wanapokwenda kutafuta hati miliki wanaenda kujiandika yeye kama yeye, kwa sababu nyinyi mmemwambia yeye ndiyo msimamizi.
Akitoa ufafanuzi juu ya suala hilo, afisa mradi wa kuwawezesha wanawake kiuchumi Gewe ambao unasimamiwa na Jumuiya ya TAMWA ndugu Muhidini Ramadhani ameeleza kuwa TAMWA imeamua kutoa mafunzo hayo kwa maimamu na wanaharakati ili kuweza kupata mabalozi watakaofikisha taaluma ya umiliki wa ardhi kwa kufuata taratibu za kisheria. Washiriki wa mafunzo hayo wameahidi kufikisha taaluma hiyo kwa jamii ili waweze kusimamia taratibu za kupata hati maalumu za kumiliki ardhi na kuepuka migogoro kwa kutumia hatua mbalimbali za kutoa mhadhara katika madrasa na kupitia katika vikundi vya kina mama katika shehia.
Na moja katika kukamilisha sehemu hii ya Uislamu ni hili swala la mirathi. Kwa hivyo tunaomba wananchi wawe pamoja na sisi tunapokwenda kulizungumza hili swala, wawe wasikilizaji wazuri na wafuate kama ambavyo sheria inavyosema.
Nikiripoti mimi ni Maridadi Amani wa ZBC.